Na wakati mchawi mmoja alikuwa anaitwa Elima, alikuwa ameharibu kanisa.
Amen. Amina.
Alikuwa wakati Paulo anaingia kisiwani Pafo, anamuona mchawi ambaye amekamata mioyo ya watu.
Amen. Amina.
Ameingia kwenye makanisa akafanya miujiza ya ajabu ya uchawi wake.
Ndio. Amina.
Akakamata mioyo ya watu.
Ndio.
Lakini kilichotokea, Paulo alimgundua, akamwambia, wewe mwenye kujaa hila, uache kuzipotoa njia za Bwana.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Macho yako na yapigwe kiwi, usilione jua.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Hakuna andiko lolote linalosema umwache mchawi aendelee kuishi.
Amen.
Umwache mchawi aendelee kutesa watu wa Mungu.
Amina.
Lazima mchawi ashughulikiwe.
Amina.
Na sisi kazi yetu ni kupambana nao. Kazi yetu ni kuwashughulikia.
Kabisa Baba. Amina.
Ni kama wanataka waache uchawi, sisi ndio tutakuwa marafiki.
Amen.
Lakini maadamu wanaendelea kuloga, sisi tutapambana nao.
Amina Baba. Ndio. Amina.
Kwa maombi tutapambana nao.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana.
Amen. Amina. Amen.
Kumbe wasaliti ni wengi, wenye chuki ni wengi.
Amen. Amina. Amen.
Usione mtu anakuonyesha meno hapa, ana chuki moyoni.
Amina. Kabisa Baba.
Hafurahi unavovaa kilemba kila wakati unabadilisha.
Amen.
Hafurahi unavobadilisha gauni lako kila wakati.
Amina.
Hafurahi wakati wote unapoona unainuka unatoa sadaka.
Amen.
Hafurahi.
Amina.
Ni msaliti na chuki zimejaa ndani yake.
Amen.
Kwa nini huyu kila wakati anabadilisha kilemba? Kwa nini huyu kila wakati anakuja na viatu vingine?
Amina. Amen.
Kwa nini kila wakati anabadilisha magauni?
Amina.
Manake amejaa chuki.
Amen.
Na chuki ni roho ya uchawi.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema haleluya.
Haleluya.
Chuki ni roho ya nini?
Ya uchawi Baba.
Ya uchawi.
Amen.
Maandiko yanatuambia watakuwepo watu kama hawa.
Amen.
Wasaliti na wenye chuki.
Amina. Amen.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi.
Ndio. Amina. Amen.
Leo hii kuna watu wanadanganywa kwa unabii usiokuwa wa Mungu.
Amina.
Sema amina.
Amen. Amina.
Mtu ameona na uchawi wake anaanza kumtabiria mtu. Sema amen.
Amen. Amina.
Si tunayaona Hata wakati huu tunapita, kuna watu wanapigiwa na simu.
Kabisa Baba. Amen.
Wanaambiwa bwana kuhani amesema usitoe tena mchango wowote.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuhani amekuambia usije kanisani.
Amen.
Unatoa watu ibadani.
Amina.
Ndicho kitu kinachofanyika saa hii.
Kabisa Baba.
Hapo ulipo, kwa sababu na wewe unapenda umbea.
Amen.
Kila wakati anakupigia simu na kukurekodi anakurekodi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Kuna watu wamepigiwa simu Jumapili kwamba mimi nimewatamka hapa madhabahuni kwamba wanaondoa watu kanisani.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndicho kitu kinachofanyika.
Amina.
Unajiuliza huyu mtu kwenye kanisa alikuwa anataka nini?
Amen.
Alikuwa anatafuta nini?
Amina.
Manake ilikuwa bado kidogo wangemniua hapa madhabahuni.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kile kimtokacho mtu ndicho kilichomjaa.
Amina.
Na utajua hila zake zilikuwa ni nini.
Amen.
Mipango yake ilikuwa ni nini.
Amina.
Haleluya.
Amina.